Mtazamaji, kuna msemo unasema nani kama mama? Kwa nini nasema hivyo? Tumuite mwanamke nguvu kazi, au pengine mama ni mama. Ndivyo Joyce Karoki kutoka Meru ameubeba msalaba wa ulezi kiasi kwamba anafanya kazi nne kwa siku moja kujikimu kimaisha yeye na wanawe. Si kufagia barabara, kupiga rangi viatu au hata kazi ngumu mjengoni inamkatiza tamaa mama huyu ambaye ana ulezi wa watoto wanne, watatu kati yao walizaliwa na ulemavu wa akili. Victoria Amunga anaarifu taarifa ya mama huyo ambaye amejitolea vilivyo kuhakikisha kwamba wanawe wanapata tonge.
Alipofunga ndoa miaka 4 iliyopita, Joyce Karoki asifahamu karaha iliyomsubiri katika maisha ya usoni. Pamoja na mumewe, Karoki alijaliwa kupata watoto wanne, watatu kati yao wakiwa akili punguani. Kwa kuwa mumewe hakuwa na kazi, fedha za kuwatunza wanawe ziliadimika. Hapo ndipo mama huyo alikata shauri ya kutafuta mbinu ya kuwalisha wanawe na mumewe. Tulimkuta Mama Joyce akifagia barabara za mji wa Meru, kazi anayosema ndio ya kwanza, lakini kwa kuwa fedha anazopata hazitoshelezi mahitaji yake, Joyce hulazimika kufanya zaidi ya kazi nne tofauti kwa siku. Baada ya kufagia barabara za mji, anaingia tena kibaruani, kazi ya ufundi wa viatu ambayo pia anaifanya na kujipatia angalau shilingi 200 kwa siku. Isitoshe, yeye pia anawapigia wateja viatu rangi mjini umo humo.
Niko na watoto wanne, mmoja ni mzuri, wengine ni watatu ni mentally, wajui kufanya chochote. Lakini ile tabu tulipewa nyumbani ndio lilifanya mimi nianze kufanya kazi ya chomelea vilai. Nikatoka hapo nikaenda kuanza kupigilia sufuria maraka. Nikatoka hapo nikaenda kupiga kagoto.
Baada ya hapa huelekea eneo la Gitembene ambapo kazi ya ukarabati sufuria inamsubiri. Ni kazi anayofanya kwa muda kabla ya kuanza kuchanganya simiti na mchanga zinazotumiwa kwa mjengo. Hapa hutoka na angalau shilingi 9,000 kwa lori moja. Kutokana na ugumu wa maisha, Joyce amelazimika kujifunza udereva pia, na ushauri wake kwa vijana wanaotegemea kazi za afisi.
Tafadhali kufanya ile kazi chochote unapata, kwa sababu hata ukienda kwa viatu kufanya kazi, kazi ni kazi, utapata pesa.
Victoria Amunga, KTN Jumamosi.